To come and do their craft, repair iPhones, change the screens.
Kufuatia msimu wa kiangazi kirefu ambao ulisababisha maafa mengi kwa wafugaji, gavana wa kaunti ya Wajir Ahmed Abdullahi amewataka wakazi kuacha kutegemea zaidi ufugaji na badala yake kufanya ukulima. Abdullahi aliyesema haya alipozindua miradi yenye thamani ya shilingi milioni 84 inayolenga kusaidia familia zaidi ya 10,000, baadhi yao wakiwa ni wafugaji. Mwanahabari Ahmed Hussein alihudhuria hafla hiyo na anatusimulia kwenye taarifa ifuatayo.
Ukame wa muda mrefu ulisababisha hasara kubwa kwa wanyama. Matokeo yake, ukame huo umewaacha wafugaji wengi wakiwa maskini. Wengi bado hawajapata nafuu. Hata hivyo, serikali ya kaunti ya Wajir inaendelea na juhudi za kuinua wakulima na wafugaji kwa kuzindua mradi wa shilingi milioni 84, shilingi milioni 25 chini ya mpango wa kilimo mahiri wa hali ya hewa nchini Kenya ama KSAP, na shilingi milioni 59 za mpango wa kukabiliana na nzige.
Launch the disbursement to the tune of 84,750,000 to farmer groups.
Viongozi wamepongeza miradi hii.
The monies were given today. It will support pastoral farmers to restock. It will support beekeeping activities. It will support crop production. It will support value chains, value addition to camel milk production.
The objective of the project is to mainly build resilience and also restore livelihoods of the beneficiaries.
Abdullahi alisema mabadiliko ya hali ya hewa yamesababisha usumbufu wa maisha na ipo haja wa kufikiria kuongeza utoshelevu wa chakula na ustahimilivu wa hali ya hewa kama vile kuzingatia kanuni za kilimo endelevu.
I want to do serious farming that introduces the common man to serious production. I have allowed you to drill boreholes in farms, but I don't want boreholes drilled in individual farms. I want groups, but I want the poor farmer.
This project will helpful to the society and the community at large. Since we come from a very devastating drought, our community lost the animals. And this is a good beginning, since we have a very supportive government led by His Excellency. And looking forward, Wajir people will now move in from livestock to a farming community.
Miradi hii inalenga kuongeza uwezo wa wakulima na wafugaji kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi. Huku ukame bado ukiendelea kuathiri wafugaji wengi, ni matumaini kwamba wakazi wengi watabadili mawazo yao na kujitosa katika ukulima. Ahmed Hussein, KTN News, kaunti ya Wajir.
Asante sana Ahmed Hussein na